Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko hapa kuunda jeshi ambalo litamsumbua shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimlete Baba Chifu amkaribishe mhubiri wa siku ya leo, Mzee Garrison. Mzee Garrison atuletee mhubiri wa hii siku ya leo. Amen. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani shida iko wapi? Wakati kina mama mlipokuwa mnaimba mlikuwa mmechangamka, lakini wababa tunaimba nyinyi mbona mnaanza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa, maombi yetu ni kwamba baada ya hiyo crusade tutaenda nyumba kwa nyumba tuhakikishe kwamba tunagawanya hapa kena, kama tutakuwa na hema kule, maana wengine lazima wawe nje. Kwa sababu tuna mtaalamu hapa wa ICT atatuwekea kioo kule, kile kinaendelea hapa wewe ukipate kule. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tutawashinda, maana tutakuwa wengi. Tutakuwa wengi. Kwa hivyo mjitayarishe, mwambie mjitayarishe, wababa wanakuja. Bwana asifiwe. Nimeambiwa nikaribishe yule mnenaji. Na unajua sisi hapa okay, tunaweza kuwa wachache, hata chumvi ni kidogo, lakini huwe inakolea, si ni kweli? Si ni kweli? Ni furaha yangu kumleta yule ambaye ametayarishwa na Mungu ili tukaweze kupokea. Hebu tupige makofi tafadhali. Tusimame tumkaribishe kwa makofi. Anza moja. Moja. Mtumishi, karibu. Kiongozi wa wamama parishi hii, Mr. Wanje, karibu.
Pigie Yesu makofi, haleluya. Naomba nipate hii pulpit hapa chini. Tunaweza tukakaa, haleluya. Bwana asifiwe. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Victor Wanje, nimeokoka. Bwana asifiwe. Tulipata heshima kubwa kule Nyalani na nashukuru Mungu kwa sababu ya kupatiwa jukumu kubwa ama jukumu ambalo lahitaji maombi la kwenda kufufua makanisa yetu. Maana kuna mengine hata wababa hakuna. Bwana asifiwe. Lakini kama vile umesikia senior chief ambaye ni member katika hiyo kamati, tuna uwezo wa kufanya hayo kupitia kwa Yesu Kristo. Nataka leo tujifunze kuhusu madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa juma zima ama niko kule shambani na fanya miradi miradi pale, na huwa nasikia minong'ono ikinenwa kule kuhusu madhabahu na imepotosha Wakristo wengi. Bwana asifiwe sana. Napenda leo tujifundishe wapendwa kuhusu madhabahu. Maanake watu wengi wanachukulia kwamba ni kitu tu rahisi, unaenda kwa muombezi, unapeana sadaka, unavunjiwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ambapo ni kwamba wengine hawajui maana ya madhabahu. Madhabahu ni nini? Amen. Alikwe Yesu. Na ni kwa nini unajihusisha ama unajiungamanisha ama unajiweka katika hiyo madhabahu ambayo wewe Unaiwakilisha ama unajiwakilisha? Bwana asifiwe sana. Ni muhimu Mkristo wewe ambao uliokoka. Bwana asifiwe sana. Maana watu wengi wameokoka lakini hawajui wao wameungamanishwa na Yesu Kristo ambaye alienda pale Golgotha, aliweka madhabahu ya pale Golgotha, yeye akawa kondoo wa Mungu aliyekubalika. Alikwe Yesu. Wakristo wengi hawajui hilo. Amen. Ya kwamba Yesu aliangikwa pale msalabani. Amen. Na alipokuwa pale Golgotha, mahali pa laana, madhabahu ile ilikuwa ni laana, na ilibidi Yesu afanywe laana, lakini damu ya Yesu Kristo haikuweza kuzuiliwa na laana, lakini damu ikavunja ile laana. Pazia la hekalu, mahali ambapo haungeweza kuingia wewe, wala kuhani hangeweza, mpaka angefungwa mnyororo, manake ni mahali patakatifu. Alikwe Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye akawa ndiye kondoo aliyekubalika. Alikwe Yesu. Unasikia minong'ono minonenda kalonerwe nikaonerwe nenda nikaangaliliwe nikaonewe nikavunjiwe. Unavunjiwa nini? Ni propaganda tupu hizo, wewe haujijui. Amen. Leo nataka tujifundishe, kunazo nyingi mifano mingi katika maandiko, lakini nataka tujifundishe kidogo tu ile ambayo kidogo tutaifahamu vizuri sana. Lakini tukiangalia katika Mwanzo tunamuona hata huyu Abrahamu mwenyewe naye alijenga madhabahu kwa ajili ya kumwabudu Mungu wake. Amen. Na kunazo sababu kwa nini unamjengea Mungu madhabahu ama kwa nini unajihusisha na madhabahu ya Mungu. Sababu zenyewe ni kwamba madhabahu ni mahali pa kuogofya, mahali pa kuogopewa, mahali ambapo hapana mchezo, kuna nguvu pale fulani za tenda kazi. Iwe ni madhabahu ya giza, kuna nguvu pale. Iwe ni madhabahu ya Mungu, kuna nguvu pale. Lakini usipoelewa haya madhabahu ni nini ama umuhimu wake ni nini, ndiposa wewe utaanza kubebwa na upepo hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Alikwe Yesu. Madhabahu ni mahali ambapo ni patakatifu kulingana na Biblia. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ni mahali patakatifu ambapo pana uwepo wa huyo Mungu aliyekuumba wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Unapojiungamanisha na mahali pale kwa zile taratibu za Mungu, wewe lazima utapokea. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika Yeremia 1 mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi. Maana usipoelewa kwa nini mimi nakwambia huwa nasikia tetesi kule na huwa tunapambana kidogo kulingana vile Mungu ananisaidia. Bwana asifiwe sana. Manake mimi huambia sikizeni, unless uweze kunipatia maandiko. Manake mimi ni mwanafunzi wa Berea. Amen. Nikisikiza mahubiri lazima niende kaangalie neno linasemaje kuhusu na vile alivyosema. Amen. Yeremia 1 mstari wa 10, tusome pamoja pale. Maandiko yanasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Alikwe Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeremia anatumwa na Mungu, maana kuna yule mharibifu ambaye amepanda na amejenga vitu ambavyo havimtukuzi Mungu. Kuna vigango, kuna mafingo. Bwana asifiwe. Anapatiwa uwezo ya kwamba ukienda ukivunja na kung'oa na kubomoa, ujenge na upande neno la Mungu ama uwepo wa Mungu mahali pale. Bwana asifiwe sana. Tuingie katika Wafalme wa Kwanza 18. Wasoma Biblia mnaifahamu vizuri sana, ni kuhusu Eliya alivyopambana na Mabaali na manabii wa Baali. Bwana asifiwe sana. Nataka tujifunze hapo, haya madhabahu huyu aliyajenga kwa madhumuni gani na kwa maana gani na ni kwa nini? Bwana asifiwe. Na hizo hapo mahali nimepapata vizuri, Na pia mahali pengine ambapo utaandika ni katika Waamuzi 6 kuhusu Gideoni na madhabahu ya babake. Bwana asifiwe sana. Waamuzi 6 unaweza ukaandika 24 mpaka 31, tutazipitia baadaye, lakini hapo tuanze hapa Wafalme wa Kwanza 18, tusome kuanzia mstari wa 21. Wafalme wa Kwanza 18 21 twende mpaka 32. Ni maandiko marefu kidogo, lakini vizuri tufahamu ili tuweze kuweka misingi ya kile tunachokiendea kama tunaita madhabahu. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu tumeokoka na tumekombolewa, na maandiko yanasema kwamba Kristo alipowekwa pale msalabani kila kitu alikiweka wazi. Maanake yeye mwenyewe alifanya ombi, alifanya declaration, alidecree pale msalabani. Alisema, Baba uwasamehe maana hawajui walifanyalo. Alipomaliza hiyo akasema, Baba, mikononi mwako naiweka nafsi yangu, na roho ikatoka na ukabaki mwili ukawekwa kaburini, na siku ya tatu akaja akauchukua mwili wake akatoka kaburini. Bwana asifiwe sana. Alikwe Yesu. Madhabahu. Amen. Kule basi stori za kule ninapolima basi story nenda kafunzure madhabahu. Unaenda pale unaweka hiyo sadaka yako shilingi 70, haya unaambiwa ugaegae hapo, unagaagaa, ukiondoka naambiwa haya madhabahu yameshavunjwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, tuzidi kuomba. Amen. Nafsi zinapotea. Kusema ukweli, tunahitakana tuhubiri. Bwana asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza 18, tuanze mstari wa 21. Twende polepole. Naye Eliya akawakaribia watu wote akasema, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. 22 Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Mungu la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Na watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. 25 Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Bwana abariki neno lake. Alikwe Yesu. Madhabahu, sema madhabahu. Haleluya. Hapa tunaona picha nzuri kabisa ya watu ambao wao wanajiita manabii wa Baali 450, lakini kuna mtu mmoja yeye peke yake anasema basi tufanye hivi, tusishindane Israeli. Amen. Sababu kubwa ya Eliya kuleta mkutano huu ama mjadala huu ama mazungumzo haya ni kwamba Israeli ilikuwa imemwasi Mungu, ilikuwa imemwasi Mungu kiasi ya kwamba wameacha njia za Mungu, wameacha mahali pa kumwabudu Mungu na kumtolea sadaka zake, wameendea katika elimu ya miungu ya kigeni, elimu ya Mungu asiyekuwa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu wa Baali.
Tuko pamoja kanisa? Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba hiyo uvumi, hayo mafundisho ama hiyo itikadi ama hiyo elimu ilikuwa imeenea kiasi ya kwamba hata mtu ukimwambia Bwana asifiwe, anakwambia Bwana yupi huyo? Alipe Yesu. Ndiposa Mkristo wanafika wakati unashindwa hata jirani kumshuhudia jirani yako, unashindwa hata kumwambia kwamba unaenda kanisani kwa maabudi Mungu wa kweli. Manake yale mafundisho na zile hali zimetuzunguka wapendwa, zimetuathiri. Wakati mwingi mimi husema maeneo tunayoishi yanatu influence ama yanatufanya yanatuingiza katika hiyo miondoko yao maeneo. Bwana asifiwe sana. Inaweza kuwa wewe ni Mkristo ndio, umeokoka, umuombezi, unaomba, unasoma neno, lakini kwa sababu ya mazingira, maeneo unayoishi wewe yatakubadilisha mpaka ujisahau. Ninao mfano mkubwa, kunaye mwana wa Jonathani anaitwa Mefiboshethi. Huyu alikuwa ni royalty, yani yeye ndani yake kuna kizalia cha kiufalme, yeye ni mbegu ya mwana wa mfalme. Bwana alipe. Lakini kwa sababu alilelewa katika Lodiba, mitaa ya mabanda, tabia za kule zikamwingia. Haleluya! Mpaka wakati mmoja Daudi, kwa sababu ni mtu wa kupenda kurudisha fadhila, akakumbuka akasema, singekuwa kwenye kiti cha utawala kama si Jonathani mwana wa Sauli. Yeye alikuwa amenipenda kama ndugu pacha. Alipe Yesu. Akasema, je, hakujasalia hata mmoja katika nyumba ya Sauli mimi angalau nimuonyeshe fadhila. Kaambwa ako mmoja lakini ni kiwete na ako huko Lodiba. Akasema aletwe. Alipoletwa Daudi alifurahi. Alisema, nashukuru mimi. Angalau sasa fanya hivi, mali yote ya babu yako unarudishiwa. Wafanyakazi wote watakutumikia na wewe utakula meza moja na mimi mfalme. Haya, si amerudishwa katika ufalme? Aliko Yesu. Daudi akiwa katika pale katika huo mji anakuja anakula, lakini akienda kutembelea miji mingine anarudia tabia yake ya Lodiba. Anaenda huko nyuma kutafuna muguka huko nyuma, anafanya vitu vingine. Hata Daudi akirudi anasema, sasa si wewe ulikuwa ni uwe katika hekalu, nani katika palace, ikulu, mbona uko huko? Bwana asifiwe sana. Aliko Yesu. Ni kwa sababu ya mazingira. Amen. Sasa mchana wa leo nataka tufundishane. Amen. Eliya ikafika wakati akajijua yeye ni nani. Mkristo jijue mpendwa. Amen. Akajua ya kwamba hata kama hawa ni wengi, lakini yule Mungu wa kweli lazima adhihirike. Na njia moja ya kudhihirika ni kwa njia ya madhabahu, mahali ambapo Mungu yeye hupenda kushuka na kuhudumia watu wake. Alikwe Yesu. Akasema tusisitesite huku na huku, tuangalie huku na huku. Nyinyi mwenda kwa Baali na waambia mtuende kwa Mungu hamtaki. Leo tuamue, leo nakuwe na maamuzi. Na kwa sababu hamjibu lolote, nasema hivi, nyinyi ni wengi, tafuteni ng'ombe wawili, mmoja mchague nyinyi, tena yule akabaki mnipatie mimi. Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Halafu mtakuwa nyinyi wa kwanza, manake wengi wape. Amen. Mtakuwa nyinyi wa kwanza kuandaa huyo ng'ombe na muite huyo Mungu wenu, lakini msiweke moto chini ya kuni. Muite. Atakayejibu na kwa moto, maana haya madhabahu ni yake, akishuka aje ale kile ambacho ni chake. Amen. Aje akule sadaka yake. Amen. Maana Mungu ni Mungu wa agano. Amen. Unajiungamanisha naye kupitia madhabahu. Bwana asifiwe. Maandiko tumesoma, wakafanya kila kitu, wakaandaa vizuri sana. Walijenga madhabahu yao, wakaleta yule ng'ombe ya sadaka, wakamwandaa vile inatakikana andaliwe, na wakaanza kutoka asubuhi mpaka adhuhuri, hakukuwa na dalili yoyote. Bwana asifiwe. Eliya naye akaja sasa kuendelea. Bwana asifiwe sana. Eliya akaja, tuanzie mstari wa 30 hapo Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 30, tuendelee hapo chini tuone vile Eliya aliweza kuleta uwepo wa Mungu kupitia Madhabahu. Amen. Tunajifundisha kuhusu madhabahu. Amen. Baada ya funzo hili sitaki nisikie nilienda nikavunjiwa madhabahu. Hakuna madhabahu kuvunjwa. Wewe ukitaka kuvunja madhabahu unaweza ukajivunja mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Maana madhabahu yana nguvu nyingi. Ni mahali pa kuogofya, ni mahali pa kutisha. Wakati Mungu anakutokezea lazima utaangua kifudifudi, maana yeye huo ni uwepo wake umekushukia, na unapotoa sadaka yeye anaikuja kuichukua ile sadaka kwa njia ya moto, lazima utashtuka. Bwana asifiwe sana. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Manabii wa Baali walijenga madhabahu, wakaweka ng'ombe yao pale, wakatengeneza, wakafanya matambiko yao na mambo yao waliyofanya kulingana na hiyo dini yao, lakini Mungu hakushuka kwa moto. Bwana asifiwe. Ilipofika zamu ya Eliya, Eliya naye alikuwa na utaratibu mzuri, nampenda Eliya. Bwana asifiwe sana. Ndiposa uwepo wa Mungu ama nguvu za Mungu huwezi kuzichanganya na nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Mungu hashiriki na roho chafu. Lazima kuwe na utaratibu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Eliya akayatengeneza madhabahu yaliyovunjika, akayaondoa kila kitu, akaanza kuunda upya. Bwana asifiwe. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama wa vipimo viwili vya bega ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Bwana asifiwe. Ndio posa tunasema Mkristo ambaye ameokoka na hajabatizwa, uwepo wa Mungu kumtembelea ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu imeharibiwa na manabii wa Baali, ameitenga kando, akachukua mawe 12 kama vile wana wa Yakobo walivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Akajenga, akapanga. Alikwe Yesu. Utakaso ukafanyika mahali pale, ikabidi kumwagwe maji. Haleluya. Alipomwaga maji mara ya kwanza, jina la Baba, Bwana asifiwe sana. Akamwaga maji mara ya pili, jina la Mwana, alikwe Yesu. Mara ya tatu, jina la Roho Mtakatifu, alikwe Yesu. Utatu wa Mungu ukatimia. Alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Maji yakawa sasa yanadhihirisha kwamba mambo ni shwari. Maana hata kama ni moto ungekuwa umewekwa hapo chini au makaa, angekuwa yameisha ukali wake, si ni kweli? Haleluya. Yaani huyu mtu wa Mungu anajua jinsi ya kuitisha uwepo wa Mungu maishani mwake kupitia madhabahu. Ikawa wakati 36, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Alikwe Yesu. Sema madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kudhihirisha ukuu ama utukufu wa Mungu ama uweza wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Si mahali pa kwenda kufanya kama chumo, mahali pa kutengenezea pesa. Watu wanadanganywa tu na propaganda ya kwamba ukija hapo ukibwaga bahasha ukigaagaa tayari umevunja. Hapana. Bwana asifiwe. Madhabahu, wapendwa, ni wewe kufanya agano na Mungu. Ukitaka ufanyiwe maombi katika boma lako, unakuja kuitisha baba yetu hapa, anakuja na wazee wa kanisa, tunafanya ibada mahali pale. Bwana asifiwe. Ile ibada ile inakufanya wewe uungane na huyo Mungu, maanake vyovyote vilivyopandwa pale, kwa sababu tumeweka ibada ya Bwana mahali pale, hizo madhabahu za zamani zote zinaisha, na kuanzia wakati ule kumefanya ibada pale, pamekuwa papya. Alikwe Yesu. Haleluya. Si kuja kufanya vituko, hapana. Alikwe Yesu. Huyu Yesu unapojiungamanisha naye na umwambie, wapendwa, hiyo boma yetu nataka muje mfanye ibada hapo, twaja tayari sisi. Amen. Tunapofanya ibada pale ni madhabahu ya Bwana tunayajenga pale, maana tunamuita huyo Mungu aliye hai, tunaomba, tunaimba, tunahubiri, na tunamaliza na maombezi. Bwana asifiwe sana. Na hali inageuka. Hali inageuka. Babu yetu ama baba Mvyere, wajua hangu tsaweye tsawe na tsaweye kaza vyalo. Inakuwaje? Yaani baba ya babu yangu ni baba Mvyere, si ndio hivyo? Kuna wakati alikuwa ameagiza watoto wake waende wakaalishe mbuzi, manake alikuwa mfugaji, na wakawa wao wameenda, kumbe missionary amekuja pale Ribe, akawa amekuja ameitisha vijana wote, ameanza kuwafundisha na kuwapatia zawadi. Bwana asifiwe sana. Mbuzi hazikutolewa katika newacha chine waze. Bwana asifiwe sana. Hiyo hapo hapo mbuzi inapolala. Bwana asifiwe sana. Aliporudi katika shughuli zake ule baba mkubwa Bajaliwa, akapata bado mbuzi na kondoo basi zinalia hapo ndani. Alipouliza wameenda wapi hao watoto wangu, alikwe Yesu. Alikwe Yesu. Akaambiwa wameenda na huyo mzungu, huyo missionary. Walipofika hakuwachapa, lakini alitoa tamko, kuanzia leo kizazi chenu na chenu tena, sijui vizazi vingapi, 4 ama ni 6 ama sijui ni 7, kusiwahi mtu kutoka hii maeneo hii aende hata Kaloleni hapa, aende hata Mazera hapa, ama hata asipande hata gari. Akipanda gari yuwafa. Hakuna kutoka haya maeneo. Akafanya madhabahu na akaweka kiapo hapo na akamaliza hayo maneno. Bwana asifiwe. Ndiposa tunaambiwa kwamba kina marehemu baba walikuwa ni wanaume wengi, lakini kwa sababu walikaidi hiyo kiapo, wakitoka kidogo haya hiyo hajazikwa kweli. Ikabidi sasa baki baba peke yake, haya baki hapa hapa, usitoke, usitoke, usitoke. Bwana asifiwe. Alipo Yesu kwa rehema za Mungu, mbazi za Mulungu. Anapenda mbazi mimi. Amen. Sikujua kulikuwa na kiapo kama hicho, mimi sikujua. Ndiposa wakati nenda kufanya mtihani nikapata majaribu ya ajabu. Tunataka tubebe madawati kutoka zero tulete hapa Mbungoni Primary, kwa sababu ndio ilikuwa ni wakati hatujapata center pale, ndio wanafunzi wa kwanza. Sasa tunatakana twende lunch, alafu ndio tubebe madawati tulete zero primary. Ndio angalau ujue utakaa wapi, utafanya sijui inaitwaje rehearsal. Bwana asifiwe.
Nikifika pale kisimani cha kwa Matore pale natazama teremka na nje ya chini, nikagongwa na kijiti cha mhepe, chigongobe cha mhepe, chigongo chenye. Alikwe Yesu. Sikujua mimi kuna kitu kiliwekwa katika hilo boma, sikujua. Amen. Kufika nyumbani pale naona panawasha, nikikuna kuna mguu kajaa tele, unatoa sijui inaitwa mahana ama sijui inaitwaje, ikajaa sasa imefura, yatoa yani vitu ikabidi nibebwe na marehemu baba mdogo Lawrence Masha, akanipeleka Mgaboni, kapakwa pakwa, kadungwa sindano, siwezi tembea, siwezi na siwezi. Alipe Yesu. Yesu Ndiye. Sema madhabahu yana nguvu wapendwa, madhabahu. Amen. Na yanatenda kazi, manake yakiwekwa pale yameamrishwa yafanye vitu. Amen. Mwalimu wetu Mr. Kiema akauliza yuko wapi Victor? Wakati alikuwa ni Wanje, Victor ni baada ya kuokoka. Maanake nilikuwa nataka nipatiwe jina ambalo linasema more than a conqueror, yani zaidi ya mshindi. Sasa nikatafuta jina ambalo litakuwa linawakilisha zaidi ya mshindi. Sasa hayo maneno yote yakiwa kwa kitambulisho, si hata yatajaa yapite, hata utaandikwaje zaidi ya mshindi eh? Ndio nikaambiwa Victor inaweza, Victor wewe ni victorious, sema pengine basi, lakini mimi ni zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe. Mwalimu Kema akasema lazima, hata kama ni kubebwa na mkokoteni aletwe, lakini lazima afanye mtihani. Nikabebwa na wheelbarrow mpaka pale, kufika tumechelewa dakika 30. Kaambiwa tayari nyinyi mko disqualified. Nikamtolea yule msimamizi wa hiyo mitihani, nikatoa, ikafungua hiyo leso aone huo mguu. Alipoona mguu hata hakuwa na swali lingine, alisema tu yule aliyembeba, mkitaka kuuliza yuko na Mr. Michael Menzarua ndiye alinibeba na wheelbarrow. Kwa hivyo akasema haya, nyinyi kaeni hapo mfanye mtihani kwa muda ule wote mtaweza. Maana hii hali yako hii ni kali. Bwana asifiwe. Sema madhabahu. Alikwe Yesu. Haya, nilipomaliza nikaenda pale kwa babu zangu Mbungoni, nikalala pale wakina Steven Makonde. Siku za pili tena nikaletwa na wheelbarrow nikafanya. Siku ya tatu nikamaliza. Sasa ajabu, huyu Mungu ni wa maajabu. Amen. Nilipoambiwa stop, manake wanaanza hivyo. Mwalimu Athora afuta ni correct eh? Stop, pens down, stand up. Mtihani umeisha hapo. Na usionekane kugusagusa, utakuwa disqualified sasa hivi. Ukiambiwa tu stop, haya. Pens down baba, stand up, juu. Na mimi nikasimama. Bwana asifiwe. Alipe Yesu. Nikasimama. Na nilikuwa siwezi mpaka nifanye kubebwa. Nikasimama. Kusimama hivi, sikukumbuka kwamba nilibebwa mimi. Mguu umeshapona hapo hapo. Maanake nilikuwa nikifanya mtihani kama nataka kufanya kuandika hilo jibu panauma chui. Sasa unaacha kwanza, unakandira kwanza halafu. Lakini nilipoambiwa simama, kusimama hivi, nikasikia ni kama nimevaa gumboot. Nikashikilia hivi likatoka hilo zigao gaula kama lile la nyoka. Watu wakashangaa, haya mambo gani haya? Kana litupa huko. Maanake mtihani umeisha. Majibu yalipotoka, hali ile iliyonipata wakati nenda kufanya mtihani ikampata babangu mzazi. Mwili wote mahana, mwili wote. Hawezi kuondoka, hawezi kutembea, ili nisiende shule maana kulinenwa. Kamnipa tamba ni kanisa, mnafikiri wajo na gomba hadithi tu maneno gasigomana. Nasema kuhusu madhabahu, manake hayo maneno yanafanya watu wengi wakose nguvu za Mungu maishani mwao. Maana kuna vifungo viliwekwa pale. Amen. Na usipojua ukweli na ukweli ukuweka huru, uwe huru kweli kweli, utabaki hivyo umeokoka ndio, lakini umejifunga mwenyewe na mawazo, manake hujageuzwa nia. Alipe mwana wa Mulungu. Basi nashukuru Mungu, manake marehemu baba alisema utasoma hivyo hivyo wewe, hata kama siwezi kushona kutafutia fees utasoma. Minazi yangu yote weka rahani uende shule. Kaambia sasa shule na wewe kupona, si heri tu uweke rahani ukatibiwa, asema ni uende shule. Bwana asifiwe. Kaenda nilijoin na nakumbuka nilijoin Lusangani term 3. Siku join first term manake ilikuwa hali haiwezekani. Term 2, term 3 tena katikati ya term. Alipe Yesu. Pafika form 2 nikashikwa na ihura dulazi, yani jipu kwenye netwaje nyongani, Lakini sasa hilo jipu halitoi mdomo, sasa linakula mfupa. Yule aliyekuja nipasua, badala apasue hizo nerves aende hivi, akaenda cross, akakata ule mshipa wa mguu ambao unashikana na goti. Sasa ikawa mguu hautanyoka tena, utakuwa hasa huu ni hey, msema madhabahu, sema madhabahu, sema na nguvu, sema madhabahu, maana yanafuata, yaliwekwa pale. Haleluya! Yule mzee aliweka hicho kiapo, lazima watu wasiendelee, lazima watu wasifanikiwe, lazima wasishikane na hao wazungu hao. Bwana asifiwe. Nikabahatika kwenda interview Nairobi, nikachukuliwa. Kwenda kuchukuliwa, tukaenda kufanywa inaitwaje ile medical check up, kapatikana niko na TB, chronic TB. Kwa hivyo siwezi fanya ile kazi ya kupanda hii magongo marefu marefu. Kwa hivyo ninarudi nyumbani na hiyo mambo hii. Bwana asifiwe. Hicho kizazi kama umelala sori yako, Bwana asifiwe sana. Maana hiyo madhabahu utaenda kujiviringisha viringisha we na urudi hapa hapa, baba kuangalia hivi unajifanya huna hata yani una nilienda kaonewa, nilienda nikaombewa. Pole pole. Ujue ukweli. Utakapojua ukweli, ukweli utakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Eliya alijua ukweli. Bwana asifiwe sana. Alijua ukweli ya kwamba Mungu wake anapomwandalia kulingana na ahadi ya Abrahamu, ya Isaka na Israeli, akapanga hayo mawe 12, akatengeneza madhabahu, akaweka kuni vizuri, akakatakata vipande, akaweka yule mnyama vizuri sana, akahakikisha hapa lazima, hapa lazima, hapa uwepo utashuka. Bwana alikwe. Umetengeneza moyo wako namna gani mpaka Mungu akushukie? Moyo wako umeutengenezaje? Ndiposa hautembelei, maana moyo wako umechanganya changanya madhabahu yaliyovunjwa na Baali, na unataka Mungu ashuke. Hashuki mpaka umwage maji mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, mpaka yawe yanaelea elea. Haleluya! Maana akishuka yeye hapata baki hata jiwe, hapata baki hata maji. Alipe. Nikapatiwa mwezi mmoja peke yake, nikaambiwa wewe kama hautakuwa umepona hii TB nafasi yako kwisha. Ninakumbuka vizuri sana, ilikuwa ni Jumapili kama siku ya leo. Haleluya. Ndiposa wapendwa, hebu ujueni ukweli wapendwa kuhusu Mungu. Amen. Mnapomjua huyu Mungu, huyu Kristo ambaye tunamhubiri, mnapomjua na kumwamini na kumthamini na kujikabidhi kwake, hautabaki vile. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema Eliya alipotengeneza kila kitu kiko sawa, akamwambia Mungu, nimekutengenezea hivi ili ijulikane kwamba wewe ni Mungu, ili wewe watu wakujue wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako, ili watu waache kuabudu Mabaali na wakuabudu wewe Mungu wa kweli. Maandiko yanasema hata hakuambia moto shuka, ulishuka wenyewe tayari. Watu wote wakaanguka kifudifudi kwa sababu ya kumwogopa Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Wapendwa, Jumapili hiyo nikaingia katika fellowship ya Christian Union ya pale Training School Kenya Power. Kakaa pale nyuma, nimevunjika moyo, najua kesho ni siku ya mwisho ya kurudi tena kwetu, mambo ya college kwisha. Hallelujah. Yule mhubiri akanena neno la ufufuo. Sitalisahau hilo neno, maanake nilikuwa nimezika nyanya yetu. Tuliambiwa tuchimbe kaburi watu wawili, mimi na mkubwa wangu, tumechimba tukatoa mifupa ya watu, kumbe tumeonyeshwa mahali ambapo kuna watu walizikwa tayari. Sasa tukaambiwa toeni hiyo mifupa wekeni kando. Haya, kuleta huo mwili wa nyanya tukaambiwa tuweke ndani kwanza, halafu baadaye tukifukia kidogo tulete hiyo skeleton turudishe hapo. Sasa mimi nikiwa mle ndani ya kaburi, hiyo memory ilikuja wakati neno linasema kuhusu ufufuo. Yaani mimi nilikuwa pale na nimeshika huo mwili wa nyanya, tumeweka huko chini huko kule Duruma ya Tsunza. Halafu tunaleta hiyo skeleton, fuvu la kichwa na vifupa vingine. Halafu sisi tuko hapa nje, tuko na mwili lakini una pumzi.
Hapa kuna nyanya, kuna mwili lakini hauna pumzi. Hapa kuna mifupa, hauna nyama na hauna pumzi. Sasa mimi nikasema basi kumbe maisha hayana maana. Maisha kumbe hata ukiingia huko unabaki mifupa, mambo kwi. Lakini huyu akasema kuna ufufuo. Hakumaliza mahubiri, nilisimama nikamwambia basi kama unasema kuna ufufuo, nataka huyu anayeweza kufufua aingie ndani yangu mimi. Bwana asifiwe. Na hapo madhabahu yalivunjika hapo. Wapendwa, wacha kwenda kugaagaa mahali wewe. Alikwe Yesu. Yaani nilifanya bwana, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi, okoa moyo wangu, okoa. Na ikaisha hivyo. Hakujawahi, nakwambia TB ilienda pimwa, TB ilipimwa hakuna. Figo ilikuwa imeumia hakuna. Yaani ile toba ikaleta uponyaji. Na kuanzia wakati huo hakukuwa tena pingamizi. Bwana asifiwe. Nikiwa hapa Rabai, nimetoka kule Nairobi, nikaambiwa wewe lazima utaenda India kwa sababu ya mitambo ambayo inatakana iwekwe hapo Rabai. Sikukumbuka kwamba tulikuwa tunaambiwa tusipande ndege, nilikapanda ndege na nikarudi salama. Alikwe Yesu. Naye dadangu mimi hajasoma. Alipofika Sandidrega anambia kaka, mimi sishiki chochote, sigwira jitu kama remito sibanange fiza kwako. Alikwe Yesu. Amepanda ndege, yuko ugaibuni saa hizi. Sema madhabahu. Sema madhabahu. Yesu Kristo akiingia maishani mwako, chochote kile kiliwekwa hapo nyumbani, maandiko yanasema aligongomezwa pale kwenye msumari, akasema imekwisha. Ile hati ambayo ilikuwa imeandikwa kinyume cha nyumba yenu na watu wenu na wewe na nani, iliondolewa kabisa, ikawekwa kwenye kaburi la sahau. Bwana alikwe, asifiwe Masihi, asifiwe mwana wa Mungu. Madhabahu. Wewe unaenda mimi nakwambia na kibarua kule. Bwana asifiwe sana. Kibarua kizuri. Maana mimi huambia twende kwa maandiko. Bwana asifiwe sana. Naambia tusigombane. Mpendwa, wewe unaamini Biblia? Twende kwa vifungu. Inasemaje kuhusu hiyo kwenda kuombewa? Maandiko yalisema ombeni nanyi mtapewa. Nikasema hiyo tafsiri hiyo yako, nikamwambia okay, manake mimi niko na tafsiri karibu 7 katika hiyo simu yangu. Nikamwambia wacha tuangalie hizi tafsiri zingine hata za kina Biblia za kiwa Catholic. Haisemi ombeweni, inasema ombeni. Nasema sasa wewe unaenda kuombewa. Ni andiko gani hilo? Alikwe Yesu, alikwe mwana wa Mungu. Ni andiko gani hilo ambalo ni Biblia ipi ama ni kitabu kipi? Hata yale makabi, yale vitabu ambavyo ilikuwa wakati kumenyamaza, haisemi hivyo. Bwana asifiwe sana. Ombeni, wewe unaomba ili Mungu aweze kukutendea. Bwana asifiwe sana. Unapojenga madhabahu, wewe mwenyewe unajiponesha nafsi yako. Bwana asifiwe sana. Nataka tuende katika mfano wa pili tukienda kumalizia. Leo hatutachukua muda mrefu sana, manake ni ibada ya wababa na wababa wana umakini. Amen. Simpigie wababa makofi jamani. Sasa ambona shukuru Mulungu kare tu kala ye Mulungu zibokola baba sena. Haleluya. Hilo andiko nilikuwa nalisema, nimelitafuta nimelipata. Wakolosai 2:3 na 14 mpaka 15. Bwana asifiwe. Hebu tulisome hilo. Paulo anawaambia Wakolosai, walikuwa wanapitia kipindi kama hichi chetu cha mafundisho ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Paulo anawaambia nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Amen. Akiisha 14, hebu underline 14. Hiyo 14 ndio huwa ni andiko langu ambalo hilo mimi huwa kila wakati nalikiri. Akiisha kuifuta. Wangapi wanajua kufuta? Walimu, mwanafunzi kama amejaribu kugeuza geuza kwa sababu ya raba, halafu kama raba hana kaweka mate akajaribu jaribu, najua hapa Oh, hapa sio ile halali. Alikwe Yesu, alikwe Yesu. Lakini damu ya Yesu inafuta. Hata kama dhambi zitakuwa nyekundu kama bendera, atazifanya safi kama alikwe Yesu. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu. Umepata hiyo? Ilikuwa na uadui, maana ni agano lazima linafuata vile lilivyoagizwa lifanye, likuzuie usifanikiwe, usiendelee, usiinuke. Lakini Yesu Kristo akiwa pale msalabani, maandiko yanasema kwamba aliifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki, ile hati ya kunishitaki mimi, ya kukushtaki wewe, aliifuta. Alikwe Yesu kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu. Kwani tangu lini adui akakuchekea? Uchiseka na nyani sasa unavua mabu, unavua mabu. Uchiseka na nyani kwa ndani masereni, loloka bufyuke, anafuna na wewe, unavua nini? Sio kwa mabua. Ndeni pole pole. Senior. Kule ile shamba yetu weka nne kule imezaa vizuri. Nyani aingie hapo, gaura kwanza. Unambaelole gafunavyo. Uchizagua. Bwana asifiwe. Adui hawezi kukufanyia kitu kizuri. Hata ukimchekea yeye anakuharibia hivyo hivyo. Alipo Yesu ilikuwa ni uadui, akaiondoa isiwepo. Kamvimanya sina nini madhabahu. Haleluya. Haijalishi ni babu nani aliyeweka vigango pale, haijalishi ni nyanya nani aliyeweka mafingo pale, haijalishi ni nani alininenea vibaya ama kiapo, yeye aliondoa isiwepo tena. Bwana asifiwe. Alipo Yesu akaigongomea msalabani. Sadaka. Madhabahu lazima iwe na sadaka. Yesu Kristo ndiye kondoo wa Bwana aliyetabiriwa na Yohana Mbatizaji, tazama kondoo wa Mungu aziondoae dhambi za ulimwengu. Alipe Yesu. Mwamini Yesu Bwana, mwamini Yesu mama, mwamini Yesu mzee. Ni madhabahu tosha, ni madhabahu tosha. Unapokuja kwa ibada unamwendea Yesu kwa kuamini, maana hapo unamwendea. Haleluya! Unakuja pole pole madhabahuni, unatoa sadaka, unajiungamanisha na mbingu inakunenea. Usiende kuagaagaa. Alipe Yesu. Waamuzi, tumalizie Waamuzi. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni tunasema kuhusu taifa. Eliya anapambana na taifa zima lililoasi. Amepambana nalo vizuri sana na Mungu wa kweli akadhihirika. Tuende hasa katika familia, jamii yako wewe na mimi. Amen. Momwe humazumbani mumo. Amen. Hinde kuko sasa. Haleluya. Twende katika Waamuzi 6. Tuanze kuanzia mstari ule wa 24. Kuna mambo yalitendeka mazuri hapo kwa ajili ya huyu mtu wa Mungu Gideoni. Bwana asifiwe sana. Haya mafundisho yatatusaidia manyumbani mwetu. Maanake humu manyumbani kuna miungu na viungu, na kuna wewe na mimi ambao tumeokoka, lakini yatupasa tufuate kama vile Gideoni alivyofanya. Unaweka ibada za Mungu katika ile nyumba. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuna, wakati nataja mambo ya mbuzi, ni kwa sababu vilianza mbali kidogo, mambo ya mbuzi, kukula mbuzi, yaani mahumbo ga mbuzi na mahamuri ganazi, vilianza mbali kidogo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ilikuwa tukienda mahali tunaenda kutembea na mke wangu na mtoto alikuwa ni binti Ruth peke yake, halafu na kazi ya mke wangu alikuwa ndiye anakaa na yeye. Tunaenda hapo, baada ya ibada tukachinjiwa mbuzi. Haya, mimi na mke wangu na binti kako kadogo, sijui ilikuwa ni miaka 3 ama sijui mingapi. Bwana asifiwe. Hasa tuko watatu na yule mwenzetu.
Tumetengenezewa, twaletewa nyama za vidari na maini, tuanze kukula hapo na lwingu tukingojea mengineyo. Bwana asifiwe. Akasema siri ya mbuzi mino, siri ya mbuzi. Hiyo kazini yake, siri ya mbuzi. Haya, tumechinjiwa sasa mimi na mke wangu tule mbuzi tumemaliza kweli. Wale wapendwa kwa sababu ni wakarimu wakaanza kufukuza jogoo. Wakamshika akachinjiwa yeye akala amake karia mbuzi. Sasa mimi nikarudi nikawa na swali, kwa nini huyu hali mbuzi? Hataki kusema. Kumbe alifanywa kama Gideoni. Amen. Nimesema Waamuzi 6:24 mpaka 31. Hiyo iweke, tutai paraphrase kidogo kidogo, lakini natumia huu mfano wa huyu shemegi yangu kazini ya mke wangu. Kwa nini huli mbuzi? Kumbe yeye mbuzi ya koma. Wakati alipozaliwa alikuwa na maradhi maradhi, sasa kukawa na mbuzi pale, ikakatwa sikio na ile damu yake akaonjeshwa. Sasa hiyo mbuzi haichinjwi wala haiuzwi, ndo ni Mungu wa huyu inamlinda. Uhamwengani asena sema madhabahu. Hebu angalia kama kuna mtu amesinzia kidogo hapo. Alo, hebu nyoshie mkono kama umesinzia, nyoshie mkono. Kama umesinzia nyosha mkono. Bwana asifiwe. Gideoni naye kulikuwa kwa nyumbani mwao, Mungu anataka kutembea kwa njia kubwa sana. Maanake yeye anajiona ni mtu duni katika ile kabila ndogo, ni watu ambao wamenyanyaswa na Wamidiani. Lakini Mungu anasema wewe mtu shujaa. Yeye anajishangaa ni shujaa vipi maana tumekandamizwa. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe amekandamizwa kwa sababu ya madhabahu. Tuko pamoja kanisa? Alikwe Yesu. Sasa huyu shemegi yangu mimi nikamfuata mwishoni nikasema hapana, tutageuza tabia hapa nyumbani. Tabia yenyewe tutakuwa tukiimba nyimbo za tenzi, halafu tusome hata kama ni mstari mmoja, halafu tunaomba tukalale. Tutageuza hiyo tabia hapa. Sasa ikawa ni kwa gorofa, nafikiri ilikuwa ni second floor pale sehemu za Mbotela Jogoo Road. Sasa atakana tusiimbe sana na tusichukue muda mrefu sana tukasumbua wenzetu. Bwana asifiwe sana. Tukaanza hiyo tabia wiki ya kwanza. Ilipofika wiki ya pili, alipe Yesu, miungu ya Joasi ikaanza kujitokezea. Amen. Mimi ni shujaa lakini siwezi panuka, nachinjiwa mbuzi, wengine hawali, siri ya mbuzi mino, kumbe kuna Mungu wa Joashi. Ndio madhabahu inatawala hapa. Sasa wiki ya pili tukiimba nyimbo, nafikiri siku tunaimba tufanye hapo vuma kitu kama sikumbuki, ni zamani kidogo. Amen. Nasikia mmoja anapiga nduru katikati yetu na ni sisi watatu. Manake binti yeye tayari ako kwa baby cot yake amelala. Alipe Yesu. Nasikia hii fungua hii, kata kata kata, chukua kisu kati kata hii inanichoma inanichoma inanichoma. Basi si unajua hapa kuna shujaa anaitwa Esther. We, usicheze na huyu. Kisu tayari. Kuna ingine kwa bagi siwezi kaigusa. Ikachukuliwa tayari. Sema ingine iko wapi? Alipo Yesu. Haya mafuta ya taa na karatasi tukachoma. Haya. Ambia hasa Sunday madhabahuni kwenda kuombewa toba. Tumekuombea lakini twende kwa mchungaji ukakomitiwe dedicated. Basi tuone huyo Mungu wa koma huko kama atafanyaje. Bwana asifiwe. Tulipomaliza tukaja likizo, kaambia sasa sikiza, hatutaenda na wewe kwenu. Mungu yule Yesu yule aliyekuokoa, enda na yeye. Ukifika huko we sema nimeokoka. Yesu ni Bwana wa Mwokozi ya maisha yangu. Yatosha hii. Vitakapotokezea wewe unajua utafanya nini. Unakemea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kumbe wakati amekata hiyo kuokoka huko Nairobi, hayo maroho yakamrudia mamake. Sasa alipoonekana tu hivi mamake, yale maroho yakaruka, akijaribu kumkaribia akaanguka akafaint. Wakijaribu kumkushika hivi, mbuzi kaanguka ikafa. Na ilikuwa ndio ukombozi. Alipo sema madhabahu.
Haya, we kwenda bagabahasha chigalagala yeye. Tuambia ni ukweli. Alienda mahali akaenda olewa, akaenda jagaga. Si alienda akasema mimi nimeokoka na nimekombolewa, na ikawa imeisha, maana iliondolewa isiwepo tena, imeenda. Bwana asifiwe. Gideoni akamtolea Mungu sadaka. Alipomtolea Mungu sadaka, maandiko yanasema usiku ule ule alipokuwa amempelekea sadaka, malaika akanyosha hivi, akaona moto akasema basi mimi, akaambiwa hapana, usiwe na uoga, ni amani tu. Amen. Akasema basi kama ni hivyo najiungamanisha na huyu Mungu ambaye amekula sadaka yangu. Amen. Akamtengenezea madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kuogofya, mahali pa kunyenyekea na kujiungamanisha na yeye aliye juu, ili uweza wake ukulinde na ukutetee. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema usiku ule ule Mungu akamtokezea akamwambia, sasa basi, ili uondoe kile kizuizi, kunayo madhabahu ya babako Yoashi na huyo ng'ombe huyo, yavunje hayo na utumie hizo kuni utengeneze madhabahu yangu mimi, na uchukue huyo ng'ombe unitolee kama sadaka, uone sasa ukuu utakavyokuinua. Bwana asifiwe sana. Alikwe Yesu, maandiko anasema akafanya hivyo kabisa. Kulipofika asubuhi, watu wanakuja kwa ibada zao kwa Mungu ambaye kuhani ni babake Gideoni aitwa Yoashi. Maandiko anasema wakaona hata hapo mahali pa kuabudia, mahali petu kwa kuleta ibada, kufanya sadaka zetu hakuna. Hata imechomwa kabisa. Basi huyu anatakana apigwe mawe. Watu akasema hapana, usiku tumesikia vurugu vurugu sisi kaka, inaonekana huyo mtoto wake huyo. Kwa hivyo sasa kama mtoto wake apigwe mawe auawe. Yoashi akasimama akasema, sikizeni, kama huyo Mungu ambaye ameteketezwa ni Mungu, ajitetee. Ajitetee. Bwana asifiwe sana. Unaona, Mkristo kama wewe uko umejiungamanisha na madhabahu ya Mungu, haubabaiki. Amen. Haubabaiki. Kuna ulinzi kwa mtu ambaye ameokoka na amejikabidhi sawasawa katika njia za Mungu na taratibu za kanisani. Wewe kubigika vihani, hugusiki. Lakini sasa wewe mwenyewe ndio unajikunja kwa sababu ya uoga ambao umeuingiza mwako mwenyewe. Mwimbaji mmoja anaitwa Munishi alikuwa akiimba wimbo, si kama nitakumbuka, watu anasema sijui paka kulia usiku. Watu timwambio ati wamero aliko Yesu, yani paka analia usiku, wewe unasema hiyo tayari nimerogwa mimi. Si umejiingiza uhofu mwenyewe? Sasa kuanzia leo, Wakolosai mlango wa 2 mstari wa 14 iwe ndiyo tunahitaji slogan. Mwalimu Matori, slogan tunahitaji kauli mbiu. Sasa hiyo nayo Kiswahili imesonga ndani kidogo, ile ya kwetu ile ya ya kwamba kuanzia leo ujue kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alienda pale msalabani kama kondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu. Na hakwenda pale msalabani kwa kuondoa dhambi peke yake. Kuna mambo yalinenwa, kuna vitu viliwekwa, kuna matambiko yalifanywa kwa ajili yako na familia na kijiji na mitaa yenu ili msifanikiwe. Lakini huyu Yesu mwana wa Mungu aliye hai alipoangikwa pale msalabani, inasemekana kulingana na ufunuo wa Paulo, yeye uadui ule ulikuwa umewekwa kinyume chako, hati ile ambayo ilikuwa imeandikwa ili wewe usifanikiwe, chochote kile ambacho kilinenwa ili kwamba wewe ukae vile ulivyo, kilifutiliwa mbali, kikaondolewa, kisionekane tena. Uadui hakuna tena, hakuna hali yoyote ile ya kwamba wewe waweza kukandamizwa tena, maana yeye Yesu mwana wa Mungu aliye hai alizikwa na siku ya tatu akafufuka, na hakufufuka tu, akapaa. Maandiko yanasema siku ya 40 wakaenda kwenye mlima Mzaituni. Maandiko matakatifu yanasema wakiwa pale wanamwambia, Je, utaturudishia ufalme? Akasema hiyo mambo ya ufalme si yangu wala ni ya Baba pekee, lakini mtanisubiri Yerusalemu. Hapo hapo Yerusalemu mkikaa katika chumba cha juu, mungoje uweza, mutavishwa uweza na mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi kuanzia hapa Yerusalemu, Judea, Samaria na hata misho ya ardhi. Lakini mimi wacha akachukuliwa alikwe Yesu, akachukuliwa alikwe Yesu, akachukuliwa Yesu alikwe Yesu, akapaa, akapaa. Maandiko yanasema malaika wakaja, mlivyomuona akienda ndivyo atakavyokuja, na hakwenda juu peke yake, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea. Alikwe Yesu, alikwe Yesu, alikwe Yesu, alikwe Yesu. Sema madhabahu. Sitaki nisikie mtu ameenda kuombewa. Alikwe Yesu, waenda kujazwa mapepo. Mpendwa, tutakuzika, si wadanganyi. Maana wale watu wapendwa wamejaa maroho danganyifu, maroho ya giza ya kukuchukua wewe katika nuru urudishwe tena. Mbona warudi nyuma? Mbona washangaa njiani? Wangapi wanashangaa njiani? Nyosha mkono kidogo. Wanashangaa njiani. Baba, karibu. Piga Yesu makofi ya shangwe.
Makofi mazuri. Sema madhabahu. Mwambie mwenzako madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.